Surat Wadhuha imeteremka Makka. Sura hii imeanza kwa viapo viwili vyenye kueleza nyakati mbili za uchangamfu na za kutulia, ya kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu hakumwacha mtume wake wala hakumchukia, na kwamba aliyomtengenezea katika akhera makao ya juu ni bora zaidi kuliko aliyomkirimu duniani. Kisha subhanahu akaapa kwamba yeye atampa mpaka aridhike, na yaliyotangulia ni ushahidi wa yatakayokuja. Kwani alikuwa yatima, akampatia makazi, alikuwa amepotea, akampa bora ya uongofu, na alikuwa fakiri, akamtajirisha. Kisha aya zikataka aangaliwe vyema yatima, na asikemewe mwenye kuomba au kuuliza, na zisimuliwe neema za Mwenyezi Mungu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Wadduha.
Na hapa kwa mchana.
Wal-layli idha saja.
Na kwa usiku unapotanda.
Ma wadda'aka rabbuka wama qala.
Mola wako mlezi hakukuacha wala hakukasirika nawe.
Walal akhiratu khairul laka minal ula.
Na bila shaka wakati ujao utakuwa bora kwako kuliko uliotangulia.
Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Na Mola wako mlezi atakupa mpaka uridhike.
Alam yajidka yatiman faawa.
Kwani hakukukuta yatima akakupa makazi?
Wawajadaka dhallan fahada.
Na akakukuta umepotea akakuongoa.
Wawajadaka ailan faaghna.
Akakukuta mhitaji akakutosheleza.
Faamma al-yatima fala taqhar.
Basi yatima usimwone.
Wa amma as-sa'ila fala tanhar.
Na anayeomba au kuuliza usimkaripie.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Na neema za Mola wako mlezi zisimlie.